Hapa ni station, kituo kikuu cha magari ya kijamii kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini hapa station kuna kituo cha watu ambao wanazungumza masuala ya kimichezo kwa weledi wa hali ya juu sana. Na baada ya weekend ya NBC Premier League tumeshuhudia pale alitangulia klabu ya Yanga kumrarua Ken Gold goli 6-1, lakini siku iliyofuata tukashuhudia mnyama Simba Lunyas akitoka sare sare maua 1-1 dhidi ya Fountain Gate pale Manyara, lakini pia baadaye Azam FC akafanya yale ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara katika uwanja wake wa Chamazi, goli 2 dhidi ya KMC. Sasa tumedamkia hapa kusikiliza maoni na uchambuzi kutoka kwa wazee na vijana wa ili eneo la station. Kwanza mzee wangu, heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, nimeamka salama na afya njema, alhamdulillah. Katika siku hii ya leo ya Ijumaa,
Tumeshuhudia weekend ya panda shuka NBC Premier League. Simba anashuka nafasi ya pili baada ya sare 1-1, Yanga anakwenda kileleni baada ya goli 6-1. Nataka nisikie kile ambacho wewe kwenye michezo hii ya timu kubwa ya Simba yako pamoja na Yanga wataniza kwa jadi, kwa tathmini yako umeona michezo namna gani ukigusa Simba na ukigusa Yanga kwa kiasi kikubwa?
Kwanza awali ya yote niwashukuru wachezaji wangu, benchi la ufundi pamoja na team coach, lakini utaniwia radhi kwa kutokuizungumzia Young Africa.
Sawa sawa.
Mimi nitazungumza habari za Simba tu, sitazungumza habari yoyote ya kuhusu Yanga.
Sawa mzee wangu. Sawa mzee wangu. Tuendelee.
Katika mechi ya jana tumetoa sare ya goli 1-1, na ni mpira, kwa sababu wakati mwingine unapoingia na timu na mpango wake mkakati anaoingia nao, na wewe pengine amekusha kuangalia muda mrefu, basi anaweza akakufanyia hivyo, lakini nia yetu haikuwa hiyo.
Ndio.
Nakumbuka niliwahi kukwambieni kwamba kila tunapokwenda ahadi yetu sisi ni pointi 3. Hakuna ahadi ya eti mpira una matokeo matatu. Tukio la mpira kwetu sisi ni tukio hili moja tu la kupata ushindi basi.
Moja.
Lakini imetokea ile basi, ahlan wa sahla. Lakini hata hivyo Fountain Gate wamebadilisha mwalimu. Tena kuna mwalimu mjanja sana pale ambaye ni mwalimu msaidizi, nyinyi nyote hamumjui.
Amri Said.
Amri Saidi Jabu Stam. Amri Saidi waliopita wote hawakumzungumzia. Wao wanazungumza tu labda kwa nini pointi 3, sijui kwa nini dakika, sijui. Lakini Amri Saidi ni mwalimu ambayo akiamua kupiga pini, hata yule kocha wa Ulaya yule nani anaitwa Mourinho, pengine hafai kitu.
Jose Mourinho.
Kwa Amri Saidi namna alivyokuwa mjanja wa mipira ya nchi hii. Amri Saidi aliwahi kuwa Simba, kuwa kocha msaidizi na makocha waliopita huko nyuma. Amekwenda katika timu mbalimbali, alikuwa Lipuli pia alitusumbua hivyo hivyo. Alikuwa Mbao tukiwa na Uchebe, tena akatugonga goli moja kule Mwanza. Sasa Amri Saidi pengine ndio mtaalamu katika ule mpira ule wa jana kuliko hata yule David Ouma, anaitwa Ouma yule Matano, kuliko hata yule, ila nyinyi hamnitambui hilo.
Matano.
Kwa hiyo wamefanikiwa na game plan yao walioingia nayo, wamefanikiwa kupata pointi 1, basi tunasonga mbele.
Mzee Mtitu, kumekuwa kuna maswali mengi sana, watu wengi hususan mashabiki wa Simba Sport Club, kwa kuna midaharo mbalimbali juu ya Simba Sport Club inavyocheza. Back pass imeonekana kuwa nyingi na hizo ndo zimewaathiri jana kutokupata alama tatu dhidi ya Fountain Gate.
Pale. Mimi siwezi, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa mpira katika kufundisha. Sasa inawezekana mwalimu ndio mpango wake katika ili aweze kupata goli anaweza kuanza na back pass. Kwa mfano mechi ya goli 3 kwa Tabora, goli la 3 ameanza na back pass karibu 4-5, halafu zikapigwa pasi 20 mpaka kupatikana goli. Yaani hizo zote hazikuguswa. Ameanza na back pass karibu 4-5 mpaka unafika mpira kwa Kapombe anafunga goli. Ilikuwa tayari ana pasi 20, lakini inawezekana pasi 10 zimepigwa nyuma tu katika zile 20. Kwa hiyo inawezekana ni mpango wa mwalimu Kwamba nataka muanze hivi, isipokuwa wakati mwingine kunakuwa na uzembe unaweza kufanyika ndani ya ile back pass. Ile inatokea kwa timu yoyote. Kama mtakuwa na mazoea yao, watu wakishawasoma basi mnaweza mkarelay waka score. Kwa mfano miaka ya nyuma nilikuwa namwangalia mchezaji mmoja pale Liverpool anaitwa Sketo.
Michael Sketo, beki mmoja.
Halafu nilikuwa namwangalia defender mwingine anaitwa Karaga.
Jamii Karaga.
Si umenielewa? Nao walikuwa wanapiga back pass, lakini matokeo yake wakawa wao wafungaji wazuri katika timu zao. Yaani wao wanajifunga. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Kwa hiyo mwalimu, inawezekana, na huu ndio mpira wa kisasa, inawezekana kwamba mnaanza nyuma hata pasi tatu mbili au mpaka tano, halafu ndio anakuja kupewa kiungo wakati anasonga mbele. Sasa hilo mimi siwezi nikaliingilia sana, kwa nini wanapiga back pass nyingi, isipokuwa tu wawe waangalifu katika zile back pass, urudishe kwa usahihi, aidha urudishe iliyo fupi lakini yenye uhakika, au ukirudisha ndefu yule mtu yuko mbali, basi uangalie usipige katikati ya goli, ili hata kama yule mwenzio utakuwa umemkosa, usio umeingia golini, ila utakuwa umefanya nini? Umetoka kwa labda kwa kona ama unakuwa wa kurusha pembeni.
Simba Sport Club imekuwa hamfungwi, nyinyi mnajifunga kwa mara kadhaa hivi, naona hili tatizo linajirudia. Naona kwa Che Malone Fondoh alikuwa anatoa back hiyo pasi mikaa mnajifunga, na Ladack Chasambi jana kajifunga mwenyewe. Simba Sport Club hamfungwi. Hili tatizo Mwalimu Fadlu kama alifanyii mazoezi sana hili. Mzee Mtitu, wewe unaonaje?
Simba wamejifunga goli ngapi za kujifunga?
Tukianza kwenye CAF Confederation pia vile vile
Ngapi? Tumejifunga ngapi kwenye CAF Confederation?
pasi mkaa mbili
Pasi mkaa, lakini hatukufunga sisi. Ya, lazima uelewe. Ndio maana nimekwambia wanaporudisha back pass urudishe kwa uhakika, kwa sababu inaweza kuwa mtu kuna striker hapa anavizia, haikufika yeye anawahi. Ndicho kilichotokea kwenye shirikisho. Lakini kwenye ligi tulizojifunga ni mbili mpaka jana, moja ya Kijiri na nyingine ya nani?
Chasambi
Ya Chasambi. Sasa msifananishe zilizopita za Confederation kwa Shemaloni. Shemaloni hakujifunga hata mechi moja, isipokuwa back pass yake ilikuwa haifiki aidha kwa goalkeeper ama kwa beki mwenzie. Kwa hiyo mtu yuko kati anavizia, anakuja na score. Na hii labda nyinyi hamkumbuki, niliwahi kuipata kwa mchezaji mmoja hapa alikuwa anaitwa Athmani Machupa, miaka hiyo nyinyi hamkuwepo labda pengine, na mwingine anaitwa George Lucas Gaza wa Simba. Walikuwa na mtindo huo sana wa kuvizia, kumwangalia beki anataka kufanya nini. Ukizubaa tu anachukua. Na aliwahi Machupa kuwafunga Yanga goli kama hilo. Goli kama hilo. Defender anataka kuangalia Machupa anataka kufanya nini, labda anataka kukimbia ama yule defender anataka kurudisha kwa kipa wake, yeye keshaiwahi. Kenda akamfunga. Na vile vile kuna mtu mmoja anaitwa Manicho. Wewe bwana unamjua? Nani anaitwa? Jina kamili? Yuko Mtibwa bwana, kocha msaidizi.
Yule Mzanzibari midfield.
Abdalla Awadhi Juma.
Awadhi Juma.
Mtu naye strike, kwa sababu striker anaangalia mistake ili aweze kufunga. Haangalii wewe upatie alafu yeye ndo akufunge, hapana. Anaangalia wewe ukosee. Kwa hiyo hivyo vitu vya back pass ni wao sasa wawe waangalifu, mwalimu awe mtu wa kuwahimiza, kuambia kwamba nadhani kuna siku moja aliwahi kuambia kocha msaidizi Matola kwamba namna mnavyofanya mnatuudhi.
kumbe alishaambiwa kabisa.
Nakumbuka mimi kwamba namna mnavyofanya mnatuudhi, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo wao wachezaji wanatakiwa wao wajihamasishe namna wanavyorudisha mipira yao nyuma, namna wanavyomrudishia kipa, namna wanavyofanya haraka ya kupiga ile mipira.
Mzee Mtitu wamegoma kutoka kileleni pale.
Nani?
Wamegoma kutoka
Nimekwambia sizungumzii habari za Yanga. Huko nyuma kulikuwa tunaongozwa pointi ngapi?
si ligi. Pointi 4.
Baada ya Kajili kujifunga akatuongoza pointi ngapi?
Pointi 5.
Ngapi?
5.
Baadaye zikawaje?
Zikaanza kushuka.
Tukawa tunaongoza pointi ngapi?
1.
Kwa hiyo katika mpira hilo ni vitu aliyekuwa anaongoza wa kwanza kabisa Singida kwenye mechi hizi za ligi. Lakini mpaka leo Singida anatafuta kukuna nazi huko nyuma. Tatizo lenu nyinyi mnaangalia sasa. Hamwangalii baadaye, hamwangalii mlikotoka. Mnaangalia sasa. Kwa hiyo mechi ya jana sasa hivi imekuwa wimbo. Alikuja hapa kijana wako Nasoro, kazungumza taarabu nyingi hapa hapa.
Na Nasoro,
Taarabu tena mzee.
Nasoro si mzungumzaji wa mpira sasa hivi. Anakuja hapa anachekesha tu. Ndio maana nikakuonyeni kwamba kwenye hizi klipu zenu kuna maneno mengine msiyachukue moja kwa moja kuyarusha kwa jamii, kwa sababu maneno yake wakati mwingine si ya kimpira. Si umenielewa? Katika uongezaji wa ufidiaji wa dakika, sio kuongeza. Yeye alikuwa anasema hapa kwamba niambie timu gani duniani. Hivi kweli anaangalia mpira yule bwana?
Hatari.
Useme kwamba duniani timu gani iliongeza dakika 9 ama mpaka 15?
Zinaongezwa hizo.
Mbona nyingi tu. Na wakati ule kulikuwa na mambo ya makusudi kwa marefa hawa wanaokaa mezani wanafanya vitu vya makusudi. Lakini baada ya kombe la dunia la Qatar, FIFA kuonyesha mfano, baada ya timu kuwa zina relay, baada ya timu kuwa mtu hakugongwa kipa lakini tayari kaanguka anashika msuli wake, basi anainuka mwamuzi wa mezani anaonyesha pale dakika za kufidia, sio za nyongeza, za kufidia.
Dakika hizi za kufidia sasa.
Zile za kufidia sio za nyongeza, hakuna dakika za nyongeza. Zile za kufidia baada ya, kwa sababu mpira unatakiwa uchezwe dakika 90. Mpira sisi Afrika tulikuwa tunacheza dakika 70 tu au 75 basi.
Kwa jana ziongezwa dakika 9, watu wengi wakajiuliza kweli wachezaji wa Fountain Gate wamepoteza zaidi ya dakika 9.
Sio Fountain Gate tu peke yake. Dakika zile zinakuja kwa pande zote mbili. Huku ukilala mwamuzi anasimamisha, kule ukilala mwamuzi anasimamisha. Sasa Fountain Gate hapa alitangulia kijana wangu Meja hapa, Nabii Meja alizungumza vizuri sana, nilimsikiliza kwenye nukuu hiyo, akasema kwamba yule goalkeeper ilitakiwa apewe kadi mapema sana.
Wa Fountain Gate.
Baada ya kuonywa kwa kadi ya njano mara ya kwanza kipindi cha kwanza, ilitakiwa apewe kadi mapema sana kipindi cha pili sana tu, lakini mwamuzi alikuwa anajaribu kuondoa lawama, si umeelewa? Hakuna mtu aliyelala kama yule,
Ila mwamuzi kuna kumuonya mara ya kwanza, ya pili.
alishamuonya sana.
Tuliona mara moja tu alimuonya.
Ndio kuonya. Sasa muda wote sio kwamba unaendelea kuonya tu. Ukionywa mara ya kwanza unakuja unanyoshwa kadi. Haiwezekani umeweka mpira wa kupiga goal kick, halafu unarudi nyuma mpaka nje ya goli, halafu unafika kule nje ya goli unachukua taulo unaanza kujifuta jasho. Wapi unapata hii?
Si jasho. Pengine kwa hicho ambacho kinachoendelea kwa Ladack Chasambi. Tunakumbuka mawiki yaliyopita kadhaa hivi aliingia kwenye kadhia tena ya kusema kuna baadhi ya maneno alienda sana, na sasa hivi tena amefanya aliyofanya kule Manyara. Hii vipi imekaakaje mzee Mtitu kwa Ladack Chasambi?
Sikumbuki wiki iliyopita alifanya lipi?
Mawiki yaliyopita
Alifanya lipi? Mimi sijawahi
kuna kauli yake moja ilienda sana.
kwamba
Miongoni mwa role model wake yuko upande wa pili, watu wakawa wanaliliti matukio anawafanya uwanjani, kama wanapata picha fulani hivi kama kuna kibahasha kinatembea kwa Ladack Chasambi.
hiyo sasa mnamzushia. Hivi mimi nikisema role model wangu wa mazungumzo hapa Meja nitakuta wana makosa, wakati Meja huyu Yanga.
Watu wakawa wanahusianisha matukio.
Mpira hujawahi kuchezwa dakika 90 hata siku moja, ni 50 mpaka 65 dunia nzima haijawahi kucheza dakika 90.
Umeona hiyo? Yule bwana ameniongezea hapa.
Duniani sasa kwa Afrika wanaweza kuwa tunacheza dakika 40.
Kwa hiyo ameniongezea hapa kwamba tatizo la mpira FIFA wanataka mpira uchezwe dakika 90, lakini timu zikiingia pale hazichezwi dakika 90. 50, 40. Sasa kule wenzetu duniani 50. Sisi huku tutacheza dakika ngapi?
Chache sana.
Duniani wao wanaojua mpira tena ndio tutasema wanakwenda haraka wanacheza dakika 50. Sisi huku tutacheza dakika ngapi? Ambao sisi hatujui.
Kwa hiyo hatujui mpira.
Si chini. Sasa hata kocha wa Yanga hapa juzi alizungumza hiyo. Kwani kaizungumza kwa ajili ya Tanzania?
Hakusema hatujui.
Ukisema kwamba ligi yetu ni dhaifu ina maana kwamba tuna udhaifu.
Labda alisema miundombinu.
Tuache hilo. Uliniuliza habari ya Chasambi.
Chasambi, tuje kwa Chasambi hapa.
Chasambi watu wasimtoe kwenye reli. Kumsifia mwenzio ni jambo la kawaida. Engineer Hersi nakumbuka, sikupenda kuzungumza sana watu wa Yanga, lakini aliwahi kuzungumza anampenda sana Chama.
Si yuko naye sasa hivi?
Wakati ule alikuwa naye.
Kwa naye.
Haya, huyu kijana mdogo huyu kamasi hajamtoka, msemaji wa Yanga Shabani Kamwe alimsifia sana Awesu Awesu wakati anacheza timu ile.
Chasambi. Ali Shaban Kamwe.
Tena hiyo mechi wamecheza Kigoma. Nakumbuka alisema kwamba huyu ndio kiungo anayetakiwa kucheza Yanga.
Wesu.
Awesu Awesu. Sasa alikuwa naye?
Kwa naye.
Alikuwa naye.
Kwa naye.
Sasa si amemsifu. Kwa kumsifu mwenzio si dhambi.
Pengine kumsifu na mambo anayofanya watu wanahusianisha.
Bado sijamaliza. Hili la jana ni jambo la kawaida katika mpira. Ni jambo la kawaida kwenye football. Sasa msitengeneze hadithi kubwa ya mimi kwanza nampongeza yule kijana.
Chasambi.
Baada ya pale akacheza karibu dakika 10 bila kutetereka. Mwalimu ndo akaona kwa kuwa huyu psychology itakuwa imekushamtoka, bora afadhali nifanye nini? Nimweke nje kwa sasa. Lakini namshauri mwalimu Fadlu asikose kumpa nafasi kila siku.
Ampe.
Lazima ampe. Kwenye listi yake lazima ampe nafasi. Kama hakuanza basi amalize.
Lada Chasambi.
Ladack Chasambi.
Pengine watu wakienda
Yule bado kijana mdogo. Bado kijana mdogo sana. Sasa mtampoteza nyinyi waandishi kwa yule alivyo. Kwa hili ndio mara nyingi waandishi na mafarisayo ndio wanaopoteza watu. Kalamu zenu zikija zikigonga pale mtampoteza kabisa. Kwa mfano mnachukua neno alilolizungumza Ali Kamwe kuliandika, tayari nyinyi mnalipandisha sana kwenye media zenu. Kila mahali, kila mahali, no.
Kibegi.
Salisema kwamba anataka ampe zawadi ndo kibege.
Yes, ndio hicho kibegi.
Sasa mkilipandisha sana unakuja ukuta yule anaharibikiwa. Msiwe mnafanya hivyo.
Pengine mzee Mtito tumalize na hili. Watu wengi sana hawakuliona hili kwa Musa Kamara Pinpin. Alitoka sana na ile overconfidence. Unaona alivyoliacha goli lake. Kwa jicho la kitaalamu, wataalamu wengine wanasema chanzo cha lile goli ni Musa Pinpin Kamara amechangia kwa asilimia kubwa sana. Manake unaangalia alivyotoka, alivyoliacha goli, kama mahesabu yake alifeli hivi.
Jana kwenye kipindi cha Kraus saa 3 nilimsikiliza goalkeeper mmoja wa zamani sana, rafiki yangu anaitwa Juma Pondamali Mensa. Nyie hamfuatilii sana vitu hivyo. Mkisha rekodi hapa basi.
Tafuatilia.
Umeona eh? Na hamwafuati watu kama wale. Anasema kwamba wakati mwingine makipa wakubwa wanafungwa magoli ya kizembe.
Tumeyaona kweli.
Si umenielewa? Na hapo aliulizwa kwa mfano wa Diarra juzi. Akaulizwa imekuwaje afungwe goli kama lile, akasema makipa wakubwa wengi au makipa bora huwa wanafungwa magoli kama haya ya hovyo hovyo. Angalia Oliver Kahn, na kurudisha nyuma, labda wewe ukuwepo wakati ule.
Nirudishe.
Oliver Kahn alifungwa goli kama lile na kama si Ronaldinho au Ronaldo.
Delima.
Kombe la dunia, yes. Naam? Goli kama lile.
La Diarra.
Yes. Tuko kombe la dunia hapo. Korea ilikuwa. Si umenielewa? Goli kama lile. Sasa Oliver Kahn unavyomjua wewe katika dunia hii alikuwa kipa wa aina gani?
Kwa kipa bora sana.
Wewe hukumuona katika wewe hukumuona.
Nimeona clip zake.
Ndio hiyo sasa, wewe hukumuona akiwa anacheza live.
Wanacheza.
Lakini katika kufuatilia kwako kwenye klipu zake, kwa kusikiliza alikuwa kipa wa aina gani katika dunia, sio Afrika wala sio Tanzania wala sio Ujerumani, duniani.
Kipa bora sana.
Lakini alikuwa amefungwa magoli kama yale. Si umenielewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo Diarra nani Kamara, Musa Kamara jana, kwanza ule mpira sio kwamba yeye ndo alipiga ile back pass kumpigia Chasambi.
Musa Kamara na Diarra.
Yeye alimpigia beki wake bwana Hamza, Hamza akampa Chasambi.
Dora za Hamza.
Chasambi alikuwa karibu na mstari wa kati. Yeye akaona hapa mimi sina haja ya kupiga mbele katika ile yani kuna katika mchezo wa mpira wakati mwingine kuna babaisha bwege, akarudisha kwa nguvu nyuma.
Kwa alibabisha.
Sasa bahati sio mbaya. Hakuna bahati mbaya, bahati sio mbaya. Alivyoupiga ule mpira tayari Diarra hajarudi, Kamara hajarudi bado, si umeelewa?
Sio Diarra, Kamara.
Kamara hajarudi. Sasa kwa kuwa hajarudi na ule mpira umekuja kwa nguvu na ulikuwa sio wa chini, ulikuwa kimo cha Batakinda,
Kimo cha Batakinda.
si umenielewa? Ule mpira ulikuwa wa kimo cha Batakinda. Kwa hiyo kudaka kashindwa, kuruka kichwa hawezi, kupiga kwa mguu kajaribu kupiga hivi tena angekuja kuteguka nyonga.
Angeumia kabisa. Pasi ilikuwa imekandamizwa ile.
Ilikuwa kubwa. Kwa hiyo lile si kosa lake. Labda kosa umwambie Chasambi kwa nini karudisha tena kwa kipa wakati itakiwa arudishe labda kwa Hamza.
Kwa hiyo wakulaumiwa hapa tunafunga ni Chasambi.
Halaumiwi. Isipokuwa yeye kwa mawazo yake aliona kwamba ni sahihi kurudisha kule. Hiyo kwa lawama, mkimtia lawama ndo Haya ni mambo ya mpira jamani. Mle ndani kuna mambo mengi. Si tuko nje huku tunazomea zomea tu, lakini ukishaingia mle yale wanayoyafanya wale wewe huwezi kuyafanya hata robo.
Shukrani sana.
Si umenielewa? Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba watulie, mashabiki wa Simba waachane na miemko. Kwanza sisi tulikubaliana kwamba lolote linalotokea ahlan wa sahla. Sisi bado tuko kwenye ujenzi wa timu.
Wati.
Hata mwalimu alisema timu bado iko kwenye asilimia 36 sijui 8. Kwa hiyo bado kabisa.
Ila upande wa pili anasema mnajifichia kwenye hicho kichaka, mkipoteza matokeo mnajifichia humo, mnatengeza.
Tungekuwa tumeanza kuzungumza leo hapo sawa. Lakini toka tumeanza na wao ndo walikuwa wanatuambia, wao ndo walikuwa wanasema kwamba hii timu kuchukua ubingwa miaka miwili wasahau. Labda mwaka wa tatu wao na klipu zao mnazo. Sasa leo sisi tunalikandamiza leo, tunakazia kwa nini waseme kwamba tunajifichia hapo? Yaani ilikuwa hapa inayotokea ni bonus kwetu sisi na wachezaji wetu.
Kwa hiyo hamkupaswa kuwepo hapo nafasi ya pili.
Wala kuna timu tatu ambazo zilikuwa ndo ziwepo humo kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na hiyo kwa mujibu wa wao maelezo yao. Wa kwanza angekuwa Yanga, wa pili Azam, wa tatu Singida. Ndio walivyokuwa wamejipanga hivyo.
Nyinyi mmevamia pale.
Si tumevamia baada ya kuona kwamba kuna loop pale ipo. Kwa hiyo kuna uwazi upo, tunautumia ule. Na vijana kadiri ya siku zinavyokwenda wana hamu ya kutaka kuongoza. Kwa hiyo hili lazima mlielewe na wana Simba watulie katika hili. Wasiwe sasa wanachukua maneno kutoka kwa kina Meja wanatupandikizia, basi na wao wanayachukua vichwani mwao, wanasema hapa bwana. Manake moja Meja nimemsikia hapa katiririka anasema alikuwa anaona timu ya kutaka kumfurahisha na kweli sasa imeanza haimfurahishi, lakini Yanga inamfurahisha. Yani leo anazungumza hivyo. Juzi hapa juzi off mic na bwana nazungumza naye anakuambia Yanga wanakosea sana.
Off mic.
Off mic.
Meja huyu, Meja.
Huyu Meja Nabi sijui Meja nani anajiita.
Meja huyu.
Sijui umenielewa. Lakini leo anaisema kwamba Simba ni timu ambayo haina matumaini. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Simba, wanachama, viongozi na wachezaji wasikate tamaa. Tuendelee na hamasa hii, tuendelee na jitihada. Tutakapoishia basi Mwenyezi Mungu ndiye atujalia na uwezo wa wachezaji wetu. Sisi bado tuko kwenye ujenzi, wala hilo halina hofu.
Shukrani sana.
Karibu.